Na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Asante. Bwana asifiwe sana. Yes. All creation is waiting for the manifestations of the sons of God. Wanangoja kuona hao wameokoka wako wapi. We will only be able to manifest when we host his presence. Bwana asifiwe. Watu watajua. Tumesema mwanga utaonekana juu yako. Tabia yako itakuwa tofauti. Ukipita waongo watanyamaza. Wasengenyi watanyamaza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yako. So everything is waiting for the manifestations of the sons of God. Wanataka kuona kazi ambayo wana wa Mungu wanaweza kufanya. Kwa hivyo huyo utofauti. Trees are supposed to produce fruits. Hazitakani zitoe thorns. Zinatoa miiba kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunalima sana. Zamani matunda yalikuwako tu, lakini hayako kwa sababu ya dhambi. Bwana alilaani dunia kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Lakini uwepo wake utaleta mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Uwepo wake utaleta mabadiliko katika masomo ya watoto wetu. Italeta mabadiliko katika kazi ambayo tunafanya, katika biashara tunayofanya. Hata shamba lako litakuwa tofauti kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Katika Yohana 6:63, Yohana 6, John 6:63, Roho ndiyo atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni uhai. Neno la Bwana pia ni maji. Bwana asifiwe sana. Katika Yohana 15:3 anasema nyinyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno langu nililowaambia. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana litakusafisha unapoendelea kulisikia na unatubu. Unaendelea nasema sasa Roho Mtakatifu nisaidie hapa nifanye nini? Unapobadilika kulingana na maagizo aliyopeana Bwana katika neno lake. Kumbuka neno lake ni unabii, si ndio? Neno lake ndilo unabii. Everything must be tested according to the word of God. So when we read his word and it changes us. Na hilo neno tena linatuletea imani, si ndio? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Hiyo ni Warumi 10:17. Faith comes by hearing and hearing the word of God. And in Hebrews 11 says, and now faith is hakikisho ya mambo ambayo hatuyaoni. That is faith. The evidence of things hoped for. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunakuwa na tuna imani yetu katika neno la Bwana ndiyo itakayotubadilisha. Na hiyo imani unaifanyia kazi. Utembee kulingana na imani yako. Wewe ni imani yako. Yale unayoyafanya ndiyo unayoyaamini. Kwa hivyo unapotenda dhambi ni hiyo unayoiamini. Because amesema neno lake ni roho, his word is spirit. Na neno lake pia ni uhai. Bwana asifiwe. Linahuisha maisha yako. Amesema kwamba atamwaga roho wake juu ya vijana na wazee. Bwana asifiwe. Na atawaonyesha mambo ambayo hayaeleweki kwa sababu ya kuwa na uhusiano na yeye. Bwana asifiwe sana. Naomba tutamani kukaa na uwepo wa Bwana, to stay in the presence of God, to have a life of worship, kumwabudu Bwana katika sadaka zako unamwabudu Bwana, katika uhusiano na jirani yako unamwabudu Bwana. It will make a change kwa sababu utabadilika na utakuwa kama yeye, na ukipita itajulikana kwamba huyo ni tofauti. You don't have to struggle. You don't even have to tell people. Watakuja. Bwana asifiwe. Wenyewe they will be attracted to you. And when they come, you will lead them to the Lord. Bwana asifiwe sana. And you know, anasema if I am exalted, Kuwa katika uwepo wa Bwana. On Sunday I was talking about intimacy with God. Urafiki wa ndani na Bwana. Unamwambia siri zako. Usingoje akuje aku rebuke kufanyaje? Au usingojee kukemewa. Wewe nenda mwambie Bwana, hapa mimi ni mwenye dhambi. Na utakuwa tofauti. Anamwambia Yusuf, anasema kwamba Daudi, this is a man after my own heart. Kwa sababu Daudi alipoona dhambi yake alienda akamlilia. Tunamuona Yusufu. Yusufu hatuoni watu wengi karibu na yeye, lakini Bwana alimpenda. Na amependa watu wengi. Alimpenda Musa pia, si ndio? Alimpenda Musa. Na wale waliokuwa wanamchokoza Musa, kina Kora na au wote wakaadhibiwa. Udongo ukafunguka wakaanguka ndani. Bwana asifiwe. So God is able. Bwana asifiwe. Ambia jirani, God is able to do the unexpected. As long as you seek him diligently with a pure heart. So we need a heart of worship, to learn to worship God daily, na itatubadilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika hali hiyo, nataka uinamishe kichwa chako. Na leo mtaomba mkiwa mmekaa. Kwa hiyo nataka uongee na Mungu. Ukiwa hivyo tuinamishe kichwa chako, mwambie Mungu kitu. Mwambie unatamani uwepo wake. Unataka akuelekeze, unataka akuonyeshe, akusamehe dhambi zako. Mwambie Bwana, nitakase, nibadilishe. Bwana, hii dhambi inanisumbua kila wakati, nisaidie. Ninaposikia hili neno linibadilishe. Linibadilishe, nivue utu wa zamani, nivue tabia ya zamani, niweze kutembea katika utu upya, nimvae Kristo. Kwa sababu nikiwa ni Kristo, wewe na Kristo mtakuja kukaa ndani yangu, na mnapofanya maskani ndani yangu, mambo yatakuwa tofauti. Mwambie Bwana, nisamehe dhambi yangu, nisafishe, nisafishe Bwana. Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Ni wewe peke yako nitakaye kuabudu. Na ninapokuabudu Baba, utajidhihirisha. Mwambie Bwana. Kila mtu anajua upungufu wake. Unajua dhambi inayokushika kwa urahisi. Unajua. Haya, tutasema hivi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nisafishe. Natamani kukaa katika uwepo wako. Nifanyishe hekalu unavyoahidi katika neno lako. Na hekalu ni mahali pako patakatifu. Mwili huu wangu uishwe, nipate ukae ndani yangu, useme ndani yangu, uniongoze. Kwa sababu unaponiongoza sitaanguka katika shimo. Unaponirekebisha unafanya hivyo kwa upendo. Maneno yako ni kweli. Maneno yako yanatakasa. Neno lako ni roho. Kwa hivyo lina nguvu ya kubadilisha. Nibadilishe Bwana. Niwe na uhusiano mwema na wewe. Uweze kukuwa na ushirika na mimi. Nikupendeze. Na utukufu wako ukija juu yangu, itajulikana kwamba mimi ni wako. Nitafanya mabadiliko mahali niko. Dhambi haitafanyika karibu na mimi, kwa sababu wewe ni mtakatifu na unataka utakatifu na ukweli wa ndani. Nisafishe kwa damu ya Yesu. Nisafishe Bwana, nifanywe kiumbe kinachofaa.
Unirejeshe Edeni, niweze kufurahia yote uliyoumba kwa sababu yangu. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu na wakabidhi mikononi mwako. Ninaomba kwamba Baba utajionyesha mwenye nguvu kwa sababu yao. Baba, tusaidie katika upungufu wetu, wewe ni mwaminifu. Baba, neno lako liko mbele yako mbinguni milele, na umeahidi kwamba utalifuatilia. Asante kwa sababu unatukumbusha kila wakati tukilishika neno lako kwamba Baba utakaa pamoja na sisi. Unapofanya maskani katikati yetu Baba, tutakuwa wakuu mfalme. Pia umesema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni, kwa sababu wewe ndiwe uko ndani yetu. Tusaidie Baba, ili wasiokujua waweze kujua kwamba kuna Kristo. Asante kwa sababu ya uaminifu wa neno lako. Asante kwa sababu ahadi zako ni kweli na ni amina. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kwa hivyo mtasimama. Mtasimama. Alafu tutaanza kisha worship. Worship.